Yako, lakini baada ya kufunguliwa sasa milango imekuwa imefunguka, na pengine unaweza ukazungumzaje hali ambayo ulishaipitia na hali ambayo inakuja sasa hivi na hata huko mbeleni kuhusiana na ubalozi kama huu?
Swali ya mtego haya bana. Kwanza ni kweli unapofungiwa kuna baadhi ya makampuni yanaweza yasikupe ubalozi, lakini mimi nadhani nilipata bahati katika kipindi cha miaka 2 iliyopita, na hasa baada ya kuwa na mke wangu, namjua kwa jina Zailisa Zainab, deals zimekuwa nyingi sana za makampuni tofauti tofauti. Nadhani wewe ni shahidi na wenzio mmehudhuria mara nyingi katika, sio kwa ufundi wangu wala sio ujuzi wangu wala sio mimi hodari sana au mashuhuri kupita watu wote, hapana. Nadhani ni Mungu. Jubilee tumeanza mazungumzo yetu mimi na wao nikiwa katika adhabu. Sio kwamba leo mmekuja hapa tarehe 25 mkajua jambo hili limefanyika baada ya tukio la juzi, hapana. Tulikuwa tusaini mkataba huu kabla hata mimi sijaanza likizo ya sama. Ilikuwa iwe tu kwa mwezi wa 6. Bahati mbaya mimi nikawa nasafiri, ikabidi iahirishwe. Kwa hiyo tumeanza mazungumzo wakati nikiwa kwenye adhabu. Kwa wao hawakuni approach au hawakunifuata eti kwa kuwa nimefunguliwa, hapana. Tulianza mazungumzo muda mrefu. Deal kubwa kama hii haiwezi kuwa itokee Jumatatu, Jumanne, Jumatano, hapana. Mazungumzo ya muda mrefu. Kwa hiyo hata hivyo nawashukuru makampuni mengine yote ambayo wameendelea kufanya kazi na walionipa fursa. Na ikija nyingine kama haifungamani na brands nyingine, niko tayari kutumikia, lakini haiwezi tena kuwa kampuni ya insurance au makampuni mengine ambayo nafanya kazi nayo, kwa sababu kuna ile exclusivity ya kimkataba. Asante.
Umejazia la mwisho kuelekea huko mbele, mara baada ya kufungiwa, pengine kulikuwa na kauli kuhusiana na hilo swala, kwa maana mara baada ya kauli ya TFF kwamba bwana uko huru sasa, milango unaionaje baadaye?
Sasa hayo ajuaye ni Mungu, lakini mimi nitafanya kazi yangu ile ile tu ambayo imenifanya leo niwe Haji. Sasa makampuni ndio watakayoona, lakini najua katika kipindi kinachokuja, insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu neema zitazidi kufunguka kama yeye mwenyewe Mungu ametupangia, na sio mimi tu. Mimi pia ni ukiacha mke wangu kwamba ni mke wangu, lakini ni meneja wake. Wiki ijayo nadhani tutawaita mahali, hiyo ni yake ku sign deals. Wakati mwingine Mungu tu ndo hupanga, sio kwa sababu ya sasa. Kwa maana ya baadaye, waje tu, isije tu kampuni ya insurance, yaje tu. Mimi sitatafuta fedha bwana. Sasa unaishi dunia hii ili ufanye nini? Ufanye umwabudu Mungu, lakini utafute riski ya halali. Na hizi ni riski za halali zinazokuja. Na tumwachie Mungu mdogo wangu.
El Bugatti, hongera sana. Mimi nilitaka niulize kidogo nje ya Jubilee Insurance. Tunajua Manara wewe ni wetu sisi wote, kwa upande wa sport upo na upande wa muziki pia una marafiki zako wa muziki. Na swali ambalo mimi nilitaka kujua ni kwamba Naseeb wimbo wake mpya wa Komasava unafanya vizuri kitaifa na kimataifa. Hapa kati tuliona Chris Brown ameucheza, hatukusikia kauli yako, lakini jana msanii kutoka Marekani tena Jason Derulo ameucheza wimbo huo wa Komasava kwa mara nyingine. Labda kama Bugatti rafiki yake Naseeb Diamond, kuna lipi ambalo unaweza kutuambia?
Challenge yangu tutakuwa tuko out of content. Mimi si balozi ambaye naalikwa katika mikutano kama hii alafu nikaanza kuzungumzia masuala binafsi nje ya ubalozi. Kwa bahati mbaya swali lako unaniwekea kama ganda la ndizi. Nasibu pamoja na urafiki wetu, lakini sasa hii content sidhani kama tutakuwa tunaitendea haki Jubilee Insurance. Rafiki yangu na namtakia heri.
Na pengine labda ni wa ibaki tu kwamba tarehe 4 inshallah, inshallah takuwa naye. Basi baki hivyo. Swala Komasava kama sava bonjour, tukutane tarehe 4.
Mwisho hapa, Haji hongera, lakini pia wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Juzi tuliona shemeji yetu hapo alifanyiwa interview na alipewa challenge ya kuangaliwa kwenye pochi yake, na kwenye baadhi ya vitu ambavyo vilikutwa ni udongo, na udongo umekuwa ukitumika na mama zetu wale ambao wanatarajia. Kwa hiyo tukupe hongera kuwa tunatarajia mjomba.
Sasa rafiki yangu unazungumza vitu ndo yale yale, tuko nje ya context, lakini nikuhakikishie mke wangu yuko salama, na kwa sasa tunapanga maisha na watoto wetu ambao tumejaliwa. Jumla tuna watoto watano. Hatujapanga kupata mtoto hivi sasa kwa sababu malezi yanahitaji nguvu kubwa ya kiuchumi, malezi bora. Kuzaa ni mpango ya wazazi. Dunia sasa hivi huwezi kuzaa tu, unazaa tu, hapana. Watoto sasa hivi kama hivyo mnavyoona, insurance sio kitu cha mchezo, kuna shule. Kwa hiyo mimi na mke wangu sasa hivi hatujapanga kwa hivi sasa kupata mtoto mpaka pale ambapo tutakapopanga, na wala hatutaki kupangiwa wala hatuna haraka. Huyu bado binti mdogo, anahitaji kwanza ale maisha na Bugatti. Wakati wa mambo ya kubeba mimba sasa hivi hapana. Namwambia subiri, nitakapokuwa tayari nikihitaji. Enda mtoto mdogo anafika mwaka na nusu sasa uanze tena kuongeza, ngoja hawa wadogo wakue, hawa wamalize shule, wapishane, wamalize chuo, tusaidiane maisha. Lakini mambo ya sasa hivi kwamba udongo au karanga kwangu hayapo, na bado kidogo, labda after Mungu akinijalia, labda after 2 years or 3 years, not now. Nadhani nimemaliza.
Yes.
Jamani, asanteni sana wanahabari. Ngoja tupige picha pamoja hapa na staff wa TV. Bwana Mkenge, njoo sogeza.
Ah, sawa.
Sasa sijui uwezekano wa kubadili mpaka viti vyenu rangi ya makolo jamani.
Ah, sasa inahusiana vipi sasa?
Hizi. Kwa hiyo tubaki hapa kwa nasi.
Au yangu hapo. Hiyo hapo. Simu yangu, simu yako.
Kumbe ni simu pia.